Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba. Tuko hapa na Alikiba. Alikiba bwana amezidi bado kutoa video hapa mbalimbali ambazo zinaonesha bwana akiwa na watoto wake. Licha ya mwanamke wake kuzungumza kwamba Alikiba ana pretend kujifanya ni mzazi bora kwa siku moja katika siku 365, lakini Alikiba yeye bado yuko na familia yake, anazidi kuposti maji video tofauti tofauti. Mke wake anasema kwamba bwana Alikiba bwana anajifanya mzazi bora kwa siku moja ili aweze kuchukua picha pamoja na video aposti kwenye mitandao ya kijamii, watu waweze kumpatia sifa kwamba bwana Alikiba kumbe anajali familia na nini na nini, lakini kumbe ni siku moja tu kwa mwaka mzima. Mke wake amezungumza hivyo. So Alikiba bwana, kuna video nyingine tena hapa ameposti bwana akiwa na huyo mtoto wake akijaribu kumfundisha hapa namna ya kuhesabu na nini. Dogo anaonekana yuko bright, yuko safi, ameshajua kuhesabu. Alafu haya madogo anabonga Kiingereza tu. Wanabonga Kiingereza tu. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unajua kwamba labda Alikiba Kiingereza si sana afro, maanake jua sasa kumbe jamaa na afro, kwa sababu watoto wake wanazungumza na babao na babao wanazungumza na babao na lugha ambayo wanaitumia ni moja tu ambayo ni Kiingereza. So hapa nataka nikusogezee comment za waja. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa Alikiba akiwa na huyo mtoto wake. Tuangalie jamani hapo kwanza hiyo video.
1,
1,
2,
2, 3, 4, 5, 6,
Mtoto wangu sio mwizi mimi.
6,
7, 8, 9, 10, 11, 12,
Mtoto wangu sio mwizi, ana mkono mkono.
12, 13,
13, 14, 15,
Ayo.
15, 17,
17, 18, 19, 20, 22, 21, 22,
21, 21.
Ile mchongo
23, 1,
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6,
Mtoto wangu sio mwizi mimi.
6,
7, 8, 9, 10, 11, 12,
Mtoto wangu sio mwizi, ana mkono mkono.
12, 13,
13, 14, 15,
Ayo.
15, 17,
17, 18, 19, 20, 22, 21, 22,
21, 21.
Ile mchongo.
23.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akasema ina maana Alikiba yuko kwa Amina jamani, wamerudiana, sijapenda. Yeye akaja akasema yule Muhaya vipi tena jamani, Nifa vipi tena, imekula kwake au vipi? Hapana, Muhaya bado yupo, nafasi yake bado ipo. Alikiba ameenda tu kule kusalimia watoto. Sasa huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Muhaya kabaki mbee. Pia akaja akasema sasa hutaki wakaangalia watoto wake jamani, utawahudumia wewe kwamba bwana Alikiba jamani hamtaki, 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 akaangalia watoto wake. Huyu akaja akasema kwamba Muhaya maji yamezidi unga. Huyu akaja akasema kwamba sasa hutaki, akaangalia watoto, akamerudia comment kwa sababu kwamba huyu mtoto ni HB bala. Huyu akaja akasema sana Tanzania kwa matamanio, nyie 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 wanawake nyie. Huyu akaja akasema ni wiki sasa. Huyu akaja akasema hivi Kiba wewe ni Mwarabu au? Wanamuuliza Alikiba kwamba yeye ni Mwarabu, mbona watoto wametoka wa Kiarabu? Lakini yule mama ndo nadhani kuna uchotara fulani hivi ambao yuko nao, so inawezekana watoto wamerithi rangi kutoka kwa mama kule. Huyu akaja akasema kwamba eti unaapa kabisa anasema si wanandoa hawa jamani. Huyu akaja akasema kwamba utapenda tu, hawa ni wanandoa wanagombana na kurudiana. Mwingine pia akaja akasema Kiba kumbe muhenga toleo lile, kwa sababu kwamba mzee anamkia home tangu kaanza ziara za Kenya. Pia akaja akasema kwamba hujapenda kurudi kwa mkewe. Kwamba ana pretend tu tumuone kwamba hujapenda arudi kwa mkewe. Anasema kwamba kwa hiyo wewe unataka tu muone akiwa na hawala. Du. Akaja akasema hii ni dhambi, tena dhambi kubwa mno. So hapa anasema kwamba Alikiba jamani, ina maana watu hampendi akiwa kwa mkewe. Nyie mnapenda kumuona akiwa kwa hawala, sio poa bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani dhambi jamani, kwa sababu kwamba Kiba gari la maisha Lishakuacha sura ina makunyanzi ya kutosha. Yakaja akasema sisi tumependa jamani, kwa sababu kwamba hahaha mambo ni moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba so huyu hapa anauliza hela za matumizi ALIKIBA anatoa au hatoi, kwa sababu kwamba mkeo kaweka kijembe huko pia. Yakaja akasema asalamu alaikum. Mwingine akaja akasema kwamba king kama king. Huyu akaja akasema kwamba jamani, muoe tena mama yao bwana ALIKIBA, muoe tena mama yao. So huyu hapa anaamini kwamba hawa watu wamesha tengana, wameshaachana. So anaomba waoane tena. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba au umpe mimba tena mzee baba. Huyu akaja akasema uhakika familia namba moja kwanza, kwa sababu kwamba ye baba, kwa sababu kwamba janja janja sana ALIKIBA. Janja janja sana ALIKIBA. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia thread. Mwingine pia akaja akasema kwamba love is beautiful. So huyu hapa anasema kwamba hawa ndo watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia huku threads. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda wewe ni content creator na unahitaji upate cameraman au editor wa kushuti content zako. Okay, sawa. Huyu akaja akasema ye baba, kwa sababu kwamba drug. Huyu akaja akasema kaka. Huyu hapa ameandika drug, hii ni neno ambalo huwa analitumia sana Niffer. Anamuitaga ALIKIBA you are my drug. So huyu hapa ni kama anauliza vipi kuhusiana na drug, vipi kuhusiana na Niffer. Huyu akaja akasema kwamba kumbe familia. Huyu akaja akasema pia kwamba good family. Huyu akaja akasema ALIKIBA, tunakukubali mwamba. Huyu akaja akasema mashallah you got handsome babies. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa tunakukubali sana. Huyu akaja akasema unyama ni mwingi, wanaume wamenuna. Huyu akaja akasema king kama king, kwa sababu kwamba kaka nilikuomba uni DM, nina ujumbe wako, lakini mpaka sasa sijaona SMS. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kian ana macho kama wajina wangu Abubakari. Akaja mwingine akasema kwamba Watanzania wenzangu naombeni jamani mnifollow. Yeah. Mwingine pia akaja akasema King Kiba kaka mkubwa vipi? Umeiona repost ya shemeji? Yakaja akasema King Kiba ye baba. Yakaja akasema du kumbe familia. Yakaja akasema kwamba nice one, welcome King to Kenya. Yakaja akasema good vibe, big family. Naona bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.